Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Media na kazi yetu gani ile ile tu ku unlock hizo information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba siku tatu zilizopita msanii Harmonize, wengi wanapenda kumuita Tembo, wengine wakipenda kumuita Jeshi pia, ameweza kuachia ngoma yake ambayo inafahamika kama Bedroom, na katika ngoma hiyo ameweza kuongea vitu vingi, lakini lugha ambayo imetumika mle ni ya Kiingereza. Katika video hiyo, video ina unyamwezi mwingi, ameweza kumtumia mwanadada Nicole Jobel, wengi wanapenda kumuita mpunga na mchele pia, mwanadada fulani ambaye amebarikiwa shape yake mashallah, ndio dhana anafanya poa kabisa katika upande wa modeling na video vixen hapa Bongo Tanzania. Sasa maswali yamekuwa ni mengi miongoni mwa Watanzania ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava kwamba ile video vipi, maadhi yake yamekaa vipi na BASATA wamefanya vipi. Sasa karibu na mimi nataka nikusanue kuhusiana na kile chote ambacho kinaendelea kuhusiana na video ya mtu mzima Harmonize. E bana, video hiyo ambayo inafahamika kama Bedroom ni ngoma ambayo katika ngoma hiyo anamwambia msichana wake kwamba aende katika chumba chake. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amejaribu kuvitekeleza katika video hiyo ni kumove na yule msichana mpaka katika chumba chake cha kulala, na baadhi ya mavazi ambayo yanaonekana mle, of course sio mavazi fulani hivi ya stara, ni mavazi fulani hivi ya Kinyamwezi. Sasa kikubwa ni pale ambapo Watanzania wengi wanajiuliza kwamba hii video itaweza kuwekewa kufuli kama video nyingine zilivyoweza kufungiwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Mfano video ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa inafahamika kama African Beauty na video nyingi nyingi ambazo zilipata kufungiwa ikiwemo Majanga ya Snura, ikiwemo Chura ya Snura na video tofauti tofauti. Lakini kikubwa ni mpaka sasa hivi hamna kauli yote ambayo imetoka BASATA kuhusiana na kufungiwa kwa video ya Harmonize. Usisahau kuniwekea maoni kwenye comment section, kulike, kushare na kusubscribe, utakuwa umetisha. Boom.